Yes, mtazamaji ambaye unaniangalia sasa hivi, ni muda mwingine tena tunakutana mimi na wewe hapa, na hii ni time ya exclusive interview, na leo nipo na mkurugenzi wa Tambuu Motors ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Dotto Magari. Sasa mambo ni mengi sana ambayo yanatokea, mara tunaona tena huko mitandaoni wamezua hili, mara Dotto anamsema hivi, mara Issa anamsema hivi, lakini finally niko naye leo hapa na tutaweza kupiga story. Na story mpya sasa hivi mjini ni kuhusiana na simu ya aina ya iPhone 17. Mengi sana kupiga story, lakini ningependa tuanze na hili hasa. iPhone 17 ndio story mpya mjini. Sasa hivi kila mtu ananunua, anamlingishia mwenzake kuonesha kwamba bwana, tuna uwezo wa kununua simu yenye thamani milioni 6. Kwanza zile tambo za Dotto zimekuumiza kwa namna yoyote yeye kununua iPhone 17, na inasemekana kwamba sio ya kwake, ile hajanunua kweli.
Sana hela kununua simu hiyo bwana. Labda kanunua kwa maneno. Kama kwa maneno sawa.
Sasa amekupigia pale bwana Issa, utaniambia nini iPhone 17 hapa hii?
Achana na kichaa yule ana hela hiyo.
Sawa, unaongeleaje hasa hili toleo jipya la iPhone 17? Naona hapo una 6 Pro Max kitu kama hicho. Naona mpaka sasa hivi bado hujamiliki 17, bado haijakuvutia. Kila mtu anapost mitandaoni.
Amna, si unajua mimi sio mtu wa kubadilisha badilisha sana masimu. Nadhani tu sijataka, yaani haijanivutia, haijanishawishi.
Okay.
Lakini naona ni simu nzuri, ukiona kuna uhitaji wa kubadilisha tabadilisha. Nikiona haina uhitaji sitabadilisha.
Ndio. Sawa. Kuna watu ambao wanaposti mitandaoni na kujitapa, bwana mimi nimeweza kumiliki hii, nimeweza kununua hii. Na wengine wamekuja na comment kwamba wamesema hasa kwa watoto wa kiume haiwezekani ukanunua iPhone 17 ukaanza kujitapa kwenye mitandao. Yaani kwa mwanaume hutaki kujisifia ukiwa na iPhone 17. Wewe kwako hiyo una define vipi labda?
Ni sawa, sasa kisi mali yake bwana. Mtu bwana hawezi kumkataza kwamba asizungumze mali yake. Kama mtu mali yake kaipenda basi mwache aizungumzie.
Ndio.
Hawezi kusema sasa mali ya mtu.
Kwa namna nyingine unakuwa unaona watu kuposti labda kujitapa kwamba ameweza kununua iPhone 17 ni kuonyesha umati kwamba wanaweza, au ni zile mbwembwe za mitandaoni kwamba wana fake life?
Hamna, si hamna. So mimi sidhani kuna ubaya mtu amema kuposti mali yake bwana. Kwa hiyo kusema tu ile ni nini amependa. Lakini nadhani mambo yake akifanya mwanamke atakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na mwenyewe una support hasa kama mtu amenunua simu iPhone 17 mwanamke akijisifia ndio inakuwa vizuri.
Sawa kabisa. Sasa iPhone 17 ya nini? Sasa si milioni 5 la. Kitu cha kawaida hicho. Kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi sidhani kama ina umuhimu wa nani mpaka kuielezea.
Sawa. Tajiri bwana, tuliweza kuona umeweza kuposti bwana, ulialika watu wengi sana hapa. Ukatangaza bwana nachoma kenge, nachoma panya na vitu kama hivyo, na watu wakaja. Tulikuwa na Jose Mlavicho. Watu wakawa wanajiuliza hivi kenge kwa dini ya Kiislamu anaruhusiwa kula, na ilikuwaje kupata mafikirio bwana njoo nichomee kenge nimle kenge, na ndio ilikuwa mara yako ya kwanza au una experience yote na nyama za pori?
Hamna, unajua ndo mara yetu ya kwanza. Mimi najua ni napenda sana wanyama, kwa hiyo nilikuwa nikiangalia content za Joseph anapenda sana wala jamaa bwana anachukua kenge anafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya research ya dini, dini yetu inaturuhusu kabisa kula kenge. Yaani kenge si haramu kwenye Uislamu. Kwa hiyo ikabidi nichukue kenge tufanye sasa majaribio, lakini ni kitu ambacho kilipokelewa kwa ukubwa sana. Yaani ni kitu ambacho imepata content kubwa sana. Ukiangalia kwenye Instagram yangu na viewers zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ukiona video imepata viewers zaidi ya milioni 1, maana ilikuwa ina mapokeo makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tulifurahi, si unajua sisi kama kawaida yetu bana, weekend hatuna pa kwenda.
Ndio.
Tukakaa zetu tukapiga zetu kenge na chips balaa hiyo shit. Na yaani hata wewe mwenyewe ulikuwa hapo wapi?
Naona na panya pale pia.
Na panya naye aliungiwa, panya alikuwa kichombezo, kinyongeza.
Ulijigunduaje sasa kwamba Kiislamu labda sio najis tunaweza tukala na vitu kama hivyo? Ulipiga simu kwa shehe au ulifuata kwenye mambo ya vitabu vya dini huku ukaweza kuangalia vizuri labda?
Dini si shekhe, sina sheria. Unasoma, unaangalia nasemaje?
Ndio.
Kila kitu kimeelekezwa. Kwa tulivyojiridhisha, hatuvunji sheria yoyote, hatuvunji sheria ya nchi, lakini hatuvunji sheria ya Mwenyezi Mungu, basi tukaweza kufanya hivyo.
Inasemekana bwana Dotto hakuweza kushiriki yule kenge kwa kumla. Hasa alikuwa na hofia nini? Alikuwa anaogopa labda kwa kuwa hajawahi kumla, au ni kitu gani ambacho kilichomfanya hakuweza kula siku zile?
Kenge anamuogopa sana. Kumsogelea tu kwa hawezi. Unaona video ya kwanza nimepost, anasema hiyo nini jamani? Yuko mbali anatetemeka. Anaogopa, kwa kifupi aliogopa sana. Lakini yeye aliishia kuangalia tu. Kwa alishiriki kwa njia ya kuangalia.
Kwa sababu ya uoga tu, kuogopa kenge, ndio maana hajala Dotto.
Muoga sana.
Ujanja wote ule kwenye mitandao.
Uoga, muoga sana.
Bwana. Sawa. Ukiachana na mambo ya kenge bwana, tunaweza kuona baadhi ya content zako zinakuwa zinaenda sana. Unakuwa unatumia kitu gani? Una promote, unalipia matangazo, au unakuwa kuna mtu ambaye anakusaidiaga kuposti, bwana Issa ukiposti tukio hili, hili lazima liende? Ni technique gani hasa ambazo unakuwa unazitumiaga katika kuposti?
Hamna, afu unajua mimi ni mtu ambaye na post tu. Yaani mimi nikiona kitu kinavutia kwenye jamii kitakwenda, mimi nakipost, lakini hamna hata kimoja ambacho nalipia. Kwanza mimi hata kulipia matangazo sija. So lakini kiko cha kulipia si mnakiona pale, kinakuwa kina sponsor kimeandika. Kwa hiyo tunatumia. Sisi tunawashukuru sasa Watanzania, maana mwisho wa siku Watanzania unajua ndio wanayekupokea. Ukiona kitu chako unakiweka kwenye mitandao na kinapokewa, kinapata mapokeo makubwa, ni Watanzania ndio wameamua kukuunga mkono. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunafurahi sana wanavyotuunga mkono.
Sawa. Content yako ya kuchoma kenge ambayo ulialika watu imeondoka sana. Unaweza ukaelezeaje nyama ya kenge kwa mara kwanza ulivyoila, ladha yake ikoje? Ni inafanana na mnyama gani?
Unajua nyama sasa ikiwa haijapikwa hivi unaiona ndio unajua sasa ina nyama ya kenge, lakini ikisha kaangwa hujui chochote. Yaani pengine hata wewe ushakula.
Kenge?
Nakwambia tena, kwa sababu sasa kani koko tunakwenda kwenye migawa tunajua ni kitu gani kimechinjwa. Kwa sababu haina tofauti na ladha tu kama nyama kawaida, unakula unashiba safi kabisa. Kwa hiyo huwezi, yani ni ile tu kwamba unaambia hii kenge, lakini hauwezi kuitofautisha kishakatwa imekaangwa imewekwa pale. Huwezi kutofautisha, utakula.
Ulivyoila nyama ya kenge ulifananisha kabisa na ladha ya mnyama gani? Ambao watu tunakula.
Ni nyama kama nyama tu, kuku nini ziko hivyo.
Kama kuku fulani.
Haina shida yote.
Lakini nasikia panya hukumla kabisa, ukutaka kabisa kumsogelea, hukumdambua hata kidogo. Kaishia kwenye mbuzi huku na kenge.
Sasa panya sikujiridhisha kwenye dini ikoje, sikujiridhisha kwenye mambo ya afya ikoje. Kwa hiyo huwezi kula kitu kabla hujajiridhisha dini na afya. Kwa sababu
Kwani kuna makabila mengine unajua Issa wanakula panya huko, mambo watu wa kusini huko.
sasa si ndio mimi kwangu nilikuwa sikupata uhakika. Kwa lazima ujiridhishe kwanza dini inasemaje, lakini afya nayo inasemaje. Ukipata kujua hivyo vyote sasa unaweza ukaendelea.
Sawa, lakini katika panya na kenge pamoja na vichwa pale vya mbuzi, watu walienjoy sana nyama ya nani ambao walikuwa wanasifia mara kwa mara?
Watu walisema kenge mtamu kuliko hata mavichwa ya ng'ombe yale. Unajua alikuwa kuna vichwa vya ng'ombe, kuna vichwa vya mbuzi. Lakini nadhani kila mtu alikuwa ameenjoy sana kwenye nyama ya kenge. Na ile ndio ilikuwa ya kwanza. Kwanza walibeba walikimbia. Alochukua alikimbia, yani alikimbia. Nikamwambia sasa ndugu yangu, unataka kala umle mwenyewe kenge, ndo akarudisha tukaanza kukatiana vipande sasa kila mtu naye apate.
Sawa. Issa, nataka tumalizie hili ambalo niliona kupitia page yako kabisa. Uliweza kuposti clip ambapo ukiwepo nyumbani kwako na sijui hii unakuwa unatafuta nafasi kwa Lamata akuone kwenye sekta ya uigizaji huku. Tunaona tupostia clip tofauti tofauti ukiwa unafanya maigizo fulani. Tunajua pia unapenda ku create content. Moja clip ambayo uliposti ukiwa na mfanyakazi wako, ukiwa unamkolomea, mbona hujaosha magari na vitu kama hivyo, ukiwa umeshikilia mabunda ya pesa, lakini kwa wajuzi wafukufuku wa mambo tuliangalia ile video vizuri na tukaizoom, tukaona bwana, hapa kwenye kiuno chako hapa kaka umechomeka mguu wa kuku wenyewe, watoto wa mjini wanakuita. Kwa namna nyingine unaweza kusema ulikuwa una bastola pale kiunoni. Watu wakasema labda huenda Issa hujua na mali nyingi anajilinda au usalama wake binafsi. Comment zilikuwepo pia pale. Labda unaweza ukatuambia vipi, tuwe tuna hiyo tafsiri kwamba Issa anatembea na bastola sasa hivi, na ulivyokuwa umerekodi ile clip ulikuwa umejisahau labda au ilikuwaje?
Na labda waliona vibaya au waliona ilizi nini?
Ilizi mambo ya kubusu nyoka yanasema Doto.
Itakuwa mambo ya kubusu nyoka, lakini hamna. Sasa Mwenyezi Mungu si yupo bwana. Mwingine labda shati likikaa vibaya, mimi si niko hapa, shati yangu ila hapa. Hamna cho. Si unaona mtangazaji niko na mimi. Shati ndio hiyo.
Lakini comment uliziona kwenye post.
Niliona lakini kwa niwaelekeza labda ni shati tulimekaa vibaya, lakini sidhani sisi. Tunajua sidhani, lakini Mwenyezi Mungu si ndio tunatakiwa tumtegemee. Mambo ya masilaha tena, Tanzania nchi huru hii bwana. Mambo ya masilaha ya nini ya?
Haujawahi kufikiria kumiliki silaha labda?
Sijawahi kufikiria ya nini sasa silaha.
Na wala haumiliki silaha.
Sijawahi kufikiria wala sina issue nayo. Silaha ya nini? Silaha ni silaha, si mateso. Silaha kubwa Mwenyezi Mungu Allah ndio silaha kubwa. Chakuwa na Allah wewe una shida.
Inasemekanaga bwana watu wanaomiliki mali kwenye engo fulani lazima atakuwa na ulinzi binafsi. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Tuliweza kuona hilo tukio kwa Dogo Janja, tulikuwa hatuna taarifa nao, lakini baada ya kuvamiwa tukasikia hizo taarifa.
Ni kitu kizuri, lakini mimi kwa mimi bado. Labda tusubiri siku nikivamiwa sasa. Tuone Mungu anatendaje nani?
Ndio.
Mungu anatendaje miujiza.
Basi sawa ndugu yangu. Kwa kumalizia, Issa Tambuu bwana, unajua una mashabiki wengi sasa hivi na tumeweza kuona Doto anatutambulishia wasanii kila siku. Siku hizi kwa Tambuu hapa imekuwa kama chuo cha kuwapeleka wasanii mjini.
Inabidi wapeke kwa alama tatu kwa sababu umeniambia mimi na familia natengeneza content. Mtu mwingine anaweza kwambia mimi natengeneza content watu wanifuatilie. Lakini ndo umeniambia hiyo, unaniambia ndo ni kitu ambacho nimekifanya, kwa nini natengenezaga content? Lakini nashukuru Mungu na content zangu zinakwenda. Kwa mfano hiyo content uliyoifanya uliosema ya kama naigiza hivi. Unajua imeenda sana. Kwa sisi ndo lengo letu. Unajua haya sisi tunaendesha kwa kifupi makampuni haya yanahitaji kutangazwa. Kwa hiyo usipokuwa mbunifu itahitaji tena utoe mahela mengi kwa ajili ya kutengeneza matangazo. So utafute ma influencer, utafute nani walipe ili waweze Tangazia. Kwa hiyo ukiona sisi tunafanya wenyewe inatusaidia. Kwa pale unadhani ile content kama ile ningemtafuta mtu ningetoa bei gani? Si lazima ningetoa milioni 3, 4, milioni 5 bana nishutie hiyo. Lakini nimeifanya mwenyewe na imekwenda kwa ukubwa sana. Na pengine hata angefanya yeye isingekwenda kama nilivyofanya mimi. Umeelewa? Hata angefanya yeye isingeenda kama ningefanya. Kwa bado ingekuwa pia ni hasara. Lakini mimi nimetengeneza content imekwenda, imepata viewers wengi sana, imepata kila kitu, kwa ufupi imekwenda vizuri sana sana. Kwa hiyo tunawashukuru ambao wanatunga mkono washikaji zetu, wanatumia bando, wanatumia muda wao, kitu kizuri sana unajua. Kwa mimi sina zaidi ya kusema asanteni sana, lakini tunawakaribisha sana Tambuu Motors. Lakini kuhusu Doto na wasanii wake, si tumfanyaje yani, kwa sababu wanamshinda. Leo asubuhi wamekuja 20, tumenunua ubwabwa kilo 1, utoshi, yani da.
Hivi tabia inasemekana kwamba wasanii wakimfuata Doto wanamkuta Doto hayupo mara nyingi. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa unawahudumia, unawalisha, inakuwa inakuumiza au?
Hii ni umizi, sio binadamu tu kwa kitu fanya kile anipa mzigo jamani, ataniua huyo.
Kwani Doto mpaka sasa hivi ana wasanii wangapi ambapo hatumuelewi?
Bwana, kuna wengine wanaokuja kuja na kuondoka hawana idadi. Sisi mmekuta wengine wale pale wamekaa wale pale. Hey.
ST Bongo, nyumbani kwanza.